Ndugu mfuatiliaji na mtazamaji wa chaneli yetu ya Hope for Family, tunakualika katika nafasi nyingine ambayo Mungu ametufunulia juu ya kufanya ombi maalumu kwa ajili ya kuteka ufalme wa Mungu. Maana Biblia inasema kwamba wenye nguvu ndio wanaoteka ufalme wa Mungu. Hivyo basi, endelea kusubscribe channel yetu, lakini usisahau kubonyeza kitufe cha kengele ili uwe wa kwanza kupata mafundisho haya na maombi haya ambayo tunayaweka kupitia chaneli yetu. Kuna mambo yako mengi ambayo unashindwa kuyafanikisha kwa sababu hauna maombi ya kuteka ufalme wa Mungu. Basi kwa imani na unyenyekevu tuombe. Baba yetu mpendwa, tunaomba mbele zako kwa unyenyekevu na moyo wa shukrani. Tunajua kuwa wewe ndiye muumba wa mbingu na nchi, na umetutia kuwa sehemu ya kazi yako kuu ya kueneza ufalme wako hapa duniani. Leo tunakungoja kwa imani kubwa, tukijua kuwa umetuita kuuteka ufalme wako, si kwa nguvu zetu, bali kwa neema yako iliyojaa upendo na rehema. Hatuwezi kufanikisha hili peke yetu, lakini kupitia nguvu zako tunaweza kufanya kazi zako za kushangaza. Tunataka kuwa vyombo vya matendo yako makuu, ee Jehova. Basi neno lako ni taa kwa miguu yangu na mwanga kwa njia yangu. Ni katika Zaburi yako ya 119 ule mstari wa 105. Tunajitolea kwetu wenyewe kuwa watumishi waaminifu wa ufalme wako. Tunataka kutoa maisha yetu yote kwa huduma yako na kufuata mapenzi yako. Kila hatua tunayochukua ikielekeza kwa utukufu wa jina lako Jehova. Kwa maana Mungu hukutupa roho ya woga, bali ya nguvu, ya upendo na ya kiasi. Imeandikwa katika kitabu chako cha Timotheo wa pili 1 mstari wa 7. Jehova, tunaomba utupe ujasiri wa kutangaza neno lako kwa nguvu na bila woga. Twataka kuwa mashahidi wa kweli wa utawala wako, ukilitetea imani yetu na kueneza injili yako kwa wale wasioijua Baba. Maana katika kile kitabu chako cha Yohana 4 mstari wa 11 umesema, kama vile alivyotupenda sisi, nanyi mnapaswa kupendana. Tunakubali kuwa sehemu ya kazi yako ya upendo kwa wengine. Tunataka kuonyesha upendo wa kweli kwa watu wote, hasa wale waliopotea, na kuwaongoza kwenye mwanga wa wokovu wako. Baba, kama vile mnavyoweza kuona matunda ya maombi, ndivyo mnavyoishi ndani yangu nami ndani yenu. Umeandika katika kile kitabu chako cha Yohana 15 mstari wa 7. Tunaomba maombi yetu yawe na nguvu na kwamba yawe ya imani. Tutapata majibu yako kwa kila ombi linalolenga kutengeneza njia kwa ajili ya utawala wako wa milele. Baba, tunajua kwamba ufalme wako utakuja kwa nguvu na tutakuwa sehemu ya kile kinachosherekea ushindi wako.
Tunakubali kwa furaha kuwa na nafasi katika kazi hii kubwa. Tufundishe jinsi ya kutangaza Injili. Tufundishe jinsi ya kuhubiri imani. Tufundishe jinsi ya kuleta mabadiliko katika kila mahali tunapopita. Jehova, tuwe watumishi waaminifu wa ufalme wako, tukijua kwamba hatuwezi kufanya kitu chochote bila wewe, maana umeandika katika Yohana 15 mstari wa 5. Jehova, tunaomba hili tukiamini kupitia jina la mwanao Yesu Kristo, basi utatuvuvia nguvu itokayo juu yenye pumzi ya uhai itakayokuwa ni mwongozo juu ya maisha yetu ili kuitenda kazi yako tukiwa na nguvu yako ya ufalme, katika jina la mwanao Yesu Kristo, amen. Naam, kwa ombi hilo ndugu yangu mfuatiliaji wa chaneli yetu ya Hope for Family, basi Mungu akubariki na akutakase, ukafanyike kuwa kiumbe kipya, ukaitangaze injili ya Mungu ukiwa na nguvu mpya. Lakini tunaendelea kukusihi na wito wetu, endelea kuwa nasi katika chaneli yetu ili uendelee kuboreshwa na kunolewa vyema utakapoenda kuitangaza injili ya Bwana. Kumbuka kwamba kutangaza injili ndiko kutafuta matunda ya rohoni. Tunakutakia uwe na siku njema katika jina la Yesu Kristo. Amen.